Wengi kuliko wao, mithlaini, mara mbili yao wao, sababu wale walikuja kwa 300 tu na 18 au 17. Wao walikuwa 1000, lakini wao walikuwa wakiona wale wachache wengi kuliko wao, tena mara mbili. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia maneno yale kwamba wamche Mungu, waingie katika Uislamu, waache vitimbi vyao, washikamane na iltizamu ya desturi ya Madina. Wao wakamwambia, wewe ulipata watu hawajui vita, acha kujigamba kwamba una nguvu yoyote, wala huna uwezo, kutana na sisi uyaone. Wa ya laitahum iktasaru ala dhalik, ya laiti wangekuwa wamesema hayo wakamaliza, lakini wakaenda hatua nyingine. Wanasema jaat ihda alnisa, katika watu wa Madina, ihda nisai alarab jaat ila saigh wajalabat laha jalabat. Mwanamke wa Kiarabu Islamu alikuja kwa sonara pale katika soko za watu wa Bani Qainuqa, mwenyewe alileta kitu kuja kuuza, kama ni kidani au mkufu au pete, alileta kitu katika vitu vya dhahabu kuja kuuza apate pesa. Na masonara ndio Mayahudi, matajiri wa Madina. Yule mwanamke akawa amekaa pembeni kwa saigh. Saigh yani jula, mtengezaji na sonara. Sasa Wayahudi wakawa wanazunguka huko na huko. Yule mwanamke alikuwa amevaa niqab, haonekani isipokuwa macho. Sasa wakawa wanampa maneno maneno ili apate kuvua, wamuone uso wake na mwili wake, yani niqab aivue. Yule mwanamke alikuwa amekataa. Kila wanapomtongoza wanampa maneno maneno ya kuivua, akawa ameshikamana na niqab yake. Mwisho akafanya hila ya kijinga ambayo ilileta athari na mpaka sababu za wao kuingia katika vita vya Uislamu. Alikuja yule sonara, unajua mwanamke amevaa baibui au nguo fadhfadha, nguo ambayo haikumbana, akaikamata chini huku bila yule mwanamke mwenyewe kujua, akaivuta akainyanyua nyuma ya mgongo wake, akaifunga na juu ya kichwa chake kama ni mtandio, akaipiga pini kule, zikawa sehemu yote ya huku nyuma iko wazi. Yule mwanamke hana habari, nguo yake imefungwa huko. Wakati wa kunyanyuka sasa, bibi akawa ananyanyuka na kwenda zake, anasema fankashafat auratuha, akaonekana heshima yake, uchi wake. Wakawa sasa wanachekezana, yani wanacheka kwa kejeli, wanamcheka yule mwanamke, ametusiwa, amefanyiwa dhulma, wamemtoa katika hali ya kudhalilisha, wamemdhalilisha sokoni, kila mtu anaona nguo kumbe imefungwa huko, ameonekana mwenyewe amekuja kwa stara fasaha, akapiga ukelele mwanamke. Akasikia mmoja katika watu wa karibu Waislamu alikuwepo pale, akaona ile image namna ilivyokuwa, hakukubali watu wanaichezea sharafu ya mwanamke, akanyanyuka akampiga upanga Myahudi aliyofanya kitu kile, akamuua. Mayahudi nao wakasimama wakampiga yule Muislamu aliopiga yule saigh, wakamuua. Wakaingia sasa katika vita Waislamu na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipata hizi habari. Ingia katika sira Ibn Hisham, unazungumzia ile kituko au ile haditha iliyotokea katika soko ya Bani Qainuqa walipomfanyia mwanamke wa Kiislamu na kumdhalilisha hata aruha, akawa anaonekana heshima yake na uchi wake. Mtume akazipata hizi habari. Wakati Mtume amezipata hizi habari, akawa ni mwenye kuelekea kwenda kuwakana na Mayahudi wa Bani Qainuqa. Nadhani hii ni